Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu,
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up. Shamba Shape Up imetembelea maeneo mengi ya ukanda huu: Kenya, Uganda,
Welcome!
To Shamba Shape Up Uganda!
Na Zambia.
Welcome
to Munda Makeover.
Katika safari zetu nyingi tumekutana na wakulima waliofanikiwa sana na tukajifunza mengi kutoka kwao.
Pia tumekutana na wakulima wenye changamoto, na ndio maana wakati wote tunaongozana na wataalamu wetu ili tuzidi kujifunza kwa pamoja.
Tumejifunza kwamba unavyowekeza muda, pesa na nguvu zaidi shambani kwako, ndivyo matokeo yako yatakavyokuwa makubwa. Muda mwingine unahitajika msaada kidogo ili kukarabati shamba lako, na hapo ndipo tunapokuja sisi. Katika kilimo cha mazao, hatua ya kwanza ili kilimo kifanikiwe, unaanza na upimaji wa udongo. Utajuaje udongo wako unaweza kulisha na kukuza kile unachotaka kupanda?
Ili kuelewa zaidi, twende hadi Chibombo huko Zambia ya kati, tukutane na Anastasia. Anahitaji msaada wa kujua hali ya udongo wake na virutubisho vinavyohitajika kuongezwa ili kuongeza uzalishaji wa mboga mboga. Kwa hivyo, tumemwita mtaalamu wa mbolea kutoa ushauri.
As a farmer,
Kama mkulima bora Anastasia, jambo la kwanza kabisa unalohitajika kufahamu vyema ni aina ya udongo kwenye shamba lako. Ukielewa afya ya shamba lako, itakusaidia kujipanga vilivyo. Sasa utajipangaje pasina kujua afya ya shamba lako? Huwezi jua aina ya mbolea na kiasi gani kuweka kama hujui afya ya shamba lako. Mimi huona shamba ni kama benki ya mkulima. Hazina hii lazima itunzwe vyema na mapenzi, manake ni pahali ambapo unawekeza pesa zako. Utawekeza tu pesa zako mahali salama. Ukielewa shamba, utafahamu kwamba kuna madini asili yaliyomo. Utasema kwamba shamba lako lina nitrogen, phosphorus ama potassium ya kutosha. Utasema huu mmea wangu unahitaji nitrogen kiasi fulani. Haitoshi kusema utahitaji gunia 10 au 5. Hapana. Kwa njia hiyo utaharibu mbolea na hata kutoipa mimea madini ya kutosha. Pia kuna kiwango cha uchachu au asidi, ama tuseme pH kwenye shamba. Shamba likiwa na asidi nyingi, haijalishi kiwango cha juu au aina ya mbolea utakayoweka hapo, mbolea hiyo haitanufaisha mimea yako. Kwa hivyo, unahitaji kujua kiwango cha asidi au uchachu, yaani pH, kwenye shamba lako.
Umesema kuwa nahitaji kufahamu au kuelewa shamba langu. Sijaona mtu akipima udongo wa shamba eneo hili. Sina ufahamu. Sina ufahamu.
Katika afisi zetu tunayo idara inayoshughulikia mambo ya upimaji wa shamba. Si tatizo, tunaweza waleta hapa kwa urahisi, wachukue sampuli wapeleke kwenye maabara. Matokeo ya vipimo hivi yatakuwezesha kujiandaa na kuelewa ni mbolea ipi na kiasi gani utatumia katika shamba lako.
Inaeleweka sasa? Hebu tukurahisishie zaidi. Mkulima, unafaa kuelewa kuwa Kila unapopanda ndivyo madini inavyoendelea kutumika shambani.
grow, and when you harvest, you take away those nutrients.
Unapovuna mazao, unaondoa madini pia.
Every planting season, more and more is gone, and this needs to be replaced in order for good harvest.
Mimea tofauti huhitaji madini tofauti kukua vizuri.
Different crops need different nutrients to grow well.
Madini haya yanapatikana katika mbolea asili au mbolea kali ya viwandani.
These nutrients can be found in organic and commercial fertilizers.
Kupima udongo itakuonyesha virutubisho unavyohitaji na kukuepusha kupoteza pesa zako kwa mbolea usizohitaji.
Doing a soil test will show you what nutrients your soil needs so you can avoid spending money on unnecessary fertilizer.
Pia kitakujulisha ni kiasi gani cha mbolea unachohitaji na ni wakati gani wa kuutumia kulingana na mimea unayopanda.
It will also show you how much you need to put and when you should put, depending on the crop you're planting. A soil test will help you figure out which nutrients your soil lacks.
Kipimo cha udongo pia kitakufahamisha mapungufu kwenye udongo wako.
There's another thing to consider, and that's soil pH.
Jambo la pili la kufikiria ni kiasi cha uchachu katika shamba lako, yani pH.
Soil pH tells you whether your soil is acidic or not.
Mimea tofauti hunawiri katika mazingira tofauti ya viwango vya uchachu.
Different crops do well at different pH levels.
Kwa mfano, katika vipimo vya pH ikisoma 1 hadi 4, hiyo inamaanisha kuwa udongo wako imechachua sana, na kama ikisoma 10 hadi 14, basi hiyo ni kiwango cha chini cha uchachu.
For example, pH 1 4 is very acidic, and pH 10 14 is very alkaline. Farmers can run into trouble if they keep using the same fertilizer for a long time.
Wakulima wanaotumia aina moja ya mbolea kwa muda mrefu, hii hufanya shamba iwe na kiwango cha juu cha uchachu.
It makes the soil too acidic, and when you try to grow crops like maize that require less acidity, they struggle to absorb the nutrients from the soil, and that can lead to crop failure.
Hivyo mimea kama mahindi haiwezi kufanya vizuri. Uchachu ukiwa wa juu, mahindi hung'ang'ana kuchukua virutubisho kutoka kwenye ardhi na hivyo hudhoofika.
Soil test will show you clearly the pH of your soil and what you need to depending on the crop you want to grow.
Shamba au udongo inapimwaje?
But how do you test your soil?
Utafanya hivi: chukua sampuli 10 shambani kwa muundo wa zigizaga, changanya pamoja na upeleke kwa maduka yanayouza mbolea.
This is how it's done. 10 samples in a zigzag from a Mix them together, pool amount, take it to an agrovet store to buy fertilizer.
Ndani ya wiki 2 au 4 utapata matokeo. Kulingana na mazao unayokusudia kukuza, utaelekezwa kujua ni mbolea ipi ya kutumia na kwa kiasi gani, na cha muhimu zaidi ni wakati gani mwafaka kutumia mbolea.
2 to 4 weeks, you will get the result. Depending on the crop you are planting, you will be guided on what fertilizer is needed, how much to use, and most important, when it should be applied.
Wow, msaada mkubwa Kozi. Kipimo cha udongo pia kinaweza kujulisha zao gani litafanya vyema shambani kwako. Hebu turudi Kenya, tumtembelee mkulima mwingine huko Limuru, Mama Alice na binti yake Priska. Hawajafurahishwa na zao lao la mahindi. Tulifanya kipimo cha udongo na hivi tayari tumepata majibu yake.
Kwa shamba ya mkulima inaweza kuza viazi, maharagwe, mahindi na vegetables. Hizo zote zinaweza mea. Tukikuja kwa ukali na chumvi ya mchanga iko katikati, si haiko juu sana na haiko chini sana. Tukikuja kwa organic carbon, hiyo ni mbolea ya ng'ombe na nini, hiyo iko sawa. Nitrogen pia iko sawa, phosphorus iko sawa, lakini potassium iko juu kidogo. So hizi components ziko hapa, itatueleza ni fertilizer gani unafaa kununua ndio ikuletee kwa kiwango kile kinafaa.
Sasa kwa vile tunajua virutubisho gani vinahitajika kwenye udongo wa mama, tumemuita mtaalamu mwingine Beth, mtaalamu wa mazao, kuja kutusaidia kuelewa namna ya kutumia majibu ya kipimo cha udongo kwenye shamba la mama ili aweze kupata mavuno bora.
Ataanzia wapi? Maanake matokeo tayari uko nayo.
Inaonekana mchanga yake iko na ukali. Kwa hivyo mchanga yake ifanyiwe liming.
Mama, unaelewa liming ni nini?
Hapana, lakini nasikianga liming, lakini sijui maana ya liming.
Tueleze tu kwa kifupi liming inamaanisha nini?
Liming ni kemikali yenye tunatumia kwa mchanga yetu yenye kama iko na ukali, ndio ipunguze hiyo ukali, ndio ile mimea yenye tutapanda iweze kuchukua madini kutoka kwa mchanga.
Kama udongo wako uko na asidi, utahitajika kuongeza jivu ndimu. Fanya hivi wiki 2 kabla ya mvua kuanza kunyesha.
Tandaza chokaa shambani ukitumia jembe huku ukichanganya vyema na udongo. Haya, la pili nalo.
Katika udongo wake ataongeza mbolea yenye imeiva kabisa. Tunachimba mtaro, tunaiweka ndani ya mtaro.
Wakati ulikuwa unapanda mahindi yako msimu ule uliopita, ulitumia mbolea yote?
Nilitumia DAP na mbolea ya ng'ombe.
Hiyo tu. Na kwa sasa yuafaa au mnapendekeza afanye nini?
Kulingana na matokeo ya mchanga yake, hafai kuwa anatumia fertilizer ya DAP, sababu fertilizer ya DAP huwa inaongeza ukali zaidi kwa mchanga. Tuliona anahitaji kutumia NPK. Anaweza tumia 23 23 0.
Mtaalam anaeleza zaidi kwamba mama anahitaji kilo 25 za mbolea ya kiwandani NPK 23-23-0 kwenye robo ekari yake wakati wa kupanda. Hii itaupa udongo nitrojeni ya kutosha na fosforasi ili kusaidia ukuaji wa mimea yake.
Sasa Beth, unapendekeza katika sehemu hizi mkulima apande aina gani ya mahindi?
Ile mahindi yenye tunapendekeza kwa hii msimu ya mvua dogo, tuna hybrid 512, 513, tuna 516 na tuna 520. Hizi ndizo tunasema zinafanyaga vizuri wakati wa mvua dogo.
Mtaalamu wetu anaelezea zaidi kwamba aina ya mahindi ya kutumika inategemea na eneo lako na kiasi cha mvua unachotarajia. Kwa maeneo kama Ndeiya, wakulima wanaweza kupanda aina ya mahindi kama vile safu ya Hybrid 5 kwa sababu kunapata mvua kidogo ukilinganisha na maeneo kama vile Trans Nzoia na Uasin Gishu ambako tunapata kiwango kikubwa cha mvua na kunashauriwa kupanda mahindi aina ya safu ya Hybrid 6. Kwa maelezo zaidi kuhusu utabiri wa hewa wa sehemu yako na aina ya mbegu ya kupanda, wasiliana na Shamba ili kujua utabiri wa hewa na mbegu sahihi za kupanda katika sehemu yako kwa kupiga simu ukitumia nambari 0711082606.
Na bila kupanda tu mahindi, kuna chochote kingine ambacho mkulima anafaa kupanda?
Pamoja na mahindi tunasema unaweza panda maharagwe. Hii unaweza panda katikati ya mahindi. Uzuri ya kupanda maharagwe katikati ya mahindi tunasema huwa haishindani chakula na mahindi. Inafunika mchanga. Kwa hivyo hata mvua ikinyesha nyingi, kuwezi kuwa na momonyoko ya udongo kwa sababu hii maharagwe itafunika mchanga yako. Maharagwe huwa inaongeza hii madini ya nitrogen kutoka kwa mchanga na mahindi inaweza ipata. Kwa hivyo huwa inasaidia mahindi. Yeah. Badala ya kushindana na mahindi kwa chakula yenye iko kwa mchanga, maharagwe huwa inasaidia mahindi.
Haya basi, bila kupoteza wakati wowote, tuoneshe mama jinsi ya kupanda hizi mbegu zako za mahindi na pia maharagwe. Mama yuko tayari?
Niko tayari kabisa.
Ni kazi nyingi, kuna nguvu.
Mimi iko na nguvu.
Haya basi, tuanze kazi.
Haya.
Hebu tuone Beth anapendekeza kipi. Ukiwa na kipande kidogo cha ardhi, panda mahindi na maharagwe kwa pamoja au intercropping. Andaa shamba na udongo uwe laini. Ongeza samadi na mbolea iliyopendekezwa kutoka kwenye kipimo cha udongo. Mishororo ya mahindi inatakiwa kuwa sentimita 90 kiumbali. Katikati ya mishororo ya mahindi, fanya mishororo miwili ya sentimita 30 kiumbali kwa ajili ya maharagwe. Maharagwe yanapandwa sentimita 10 kiumbali kwenye mshororo. Sasa mama atatarajia mavuno mengi msimu ujao.
Sasa tunatambua umuhimu wa kupima udongo na kupata mbegu sahihi ya kupanda kwa ajili ya eneo lako kwa ajili ya matokeo bora.
Baada ya mapumziko, tutajifunza jinsi ya kuboresha kiwango cha udongo wetu kwa kutengeneza mboji au compost nzuri. Tuonane baada ya mapumziko. Karibu tena katika Shamba Shape Up.
Tumejifunza yote kuhusu kupima udongo, kutumia majibu ya kipimo na namna ya kupanda maharage na mahindi kwa pamoja. Sasa ni muda wa kujikita katika utengenezaji wa mboji au mbolea asili ya kiwango bora kwa ajili ya udongo wako. Lakini kwanza, hebu tukaone hali ya hewa ilivyo katika wiki ijayo.
Asante Brenda. Ni wakati wa kuungana na timu yetu ya Shamba Shape Up pale Uganda, ambayo inamtembelea mkulima Daudi, mkulima wa kahawa kutoka Mukono, katikati mwa Uganda.
Jiandae kujua siri ya afya ya udongo. Daudi, umeshughulikia hii mbolea yako vipi?
Nachokifanya, naikusanya hapa, kisha baada ya muda napeleka shambani mwangu.
Madam Robina, inaonekana unacheka. Mkulima ako sawa kweli?
La hasha. Haifanywi hivi. Kwanza, jinsi ulivyoirundika hapa. Ilivyowekwa hakuna usafi hapa. Nzi wanakuja na kukusanyika hapa na si nzuri kwa afya ya nyumbani. Pili, iko juani. Hapa hapana kivuli. Joto ya jua inapoteza madini mengine, na hata pia mvua ikinyesha itanyeshewa na maji huosha madini mengine kama vile nitrogen. Pia ukichukua mbolea yako jinsi ilivyo, bado ikiwa mbichi, unaweza kuibeba ikiwa na joto jingi na kuchoma mimea. Kuna njia nzuri ya kufanya hivi kwa kutengeneza sehemu ya manyua ya nyumbani na kuozesha shimoni ni bora zaidi.
Which is an ideal method.
Madam Robina, umeona ni wapi mahali pazuri tutumie?
Ndiyo, nadhani naweza kukuonyesha pahali pazuri pa kufanya hii na jinsi tutakavyofanya.
Sawa basi, wewe nenda na Daudi, mimi nitaenda kuwaleta Joeria na Karis, kwani tunahitaji nguvu kazi. Licha ya mimi na Joeria kukimbia mbio sana kuja hapa, tulipata kazi tayari imeanza.
Hizi hapa ndio malighafi mbalimbali za kutumia. Ukitazama kwa makini, utaona zikiwa na rangi tofauti. Haya ya hudhurungi ni yaliyokauka, yanatupa madini ya carbon. Kisha kuna haya ya kijani kibichi, yanatupa madini ya nitrojeni.
They give us more of nitrogen.
Kisha utaona pale kuna jivu. Jivu au majivu haya yanatupatia calcium. Halafu pale utaona tuna mbolea ya samadi. Hii inatupa madini ya phosphate na pia bakteria na viumbe hai ambayo itachakata mchanganyiko huu na kuozesha mbolea. Kabla ya kuweka mbolea hii, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Shimo inapaswa kuwa na upana wa sentimita 150 na kina cha sentimita 30 hadi 45 na kina cha sentimita 30 hadi 45. Kama unavyoona, tuna vitu tofauti. Tutaanza kwa kuyaweka kwa safu mbalimbali. Kwa hivyo, tunaanza na haya ya udhurungi. Ukiwa na mabua ya mahindi ni vyema zaidi. Utayalaza kwanza chini. Yataruhusu hewa na maji yapenye na kutiririka ardhini. Kutoka hapo, utachukua vilivyokauka. Unaona, unaweza tumia majani makavu ama majani ya ndizi yaliyokauka ama matawi, yaani majani ya udhurungi. Kisha tumia kinyunyizi kunyunyizia maji. Unaweza pia kutumia maranda ya mbao. Yote yalaze kwa safu. Kisha tumia kinyunyizi kunyunyizia maji. Halafu eka mbolea ya samadi.
Then afterwards, you bring your ash.
Baadaye ongeza jivu. Kisha funikia safu hii kwa kutumia majani mabichi. Unaweza pia kutumia majani mapana. Haya yanaongeza madini ya nitrojeni yanayoimarisha mboji au mbolea yetu. Baada ya kufunikia, chukua kijiti kirefu, ingiza ndani kupima joto. Hiki kitakuwa kipima joto. Kama kweli inachachua, Ukivuta utaona kama ina joto. Tumemaliza kujaza hili shimo, lakini haimaanishi ndio mwisho wa kazi. Shimo si moja.
Daktari Robina aliendelea kusema kuwa mkulima anahitaji shimo tatu ili kutengeneza mbolea ya nyumbani. Hivyo, Daudi baada ya wiki 3 ataongeza mbolea kutoka kwa shimo la kwanza hadi shimo la pili, kisha atachanganya vizuri ili hewa iingie na kuendelea kugeuza na kuhamisha kutoka shimo la pili hadi shimo la tatu. Baada ya shimo la tatu, Daudi atakuwa na mbolea iliyojaa madini tayari kutumia shambani mwake.
Asante Frob. Mboji au mbolea asili nzuri hakika ni ufunguo wa mazao yenye afya. Lakini hata unapoongeza mboji au compost kwenye udongo wako, unahitaji kuhakikisha virutubisho hivi havipotei. Unafanyaje kuhakikisha hilo? Rahisi, kufunikia kwa majani. Twende tukakutane na Alfred, mkulima wa mahindi katika kaunti ya Tharaka, ili tujifunze mengi kuhusu mahindi. Mtaalamu wetu wa mwisho siku ya leo ni Josephat Musenze, mtaalamu wa kilimo hifadhi. Tharaka ni sehemu yenye joto na kavu, hivyo tumemwomba Josephat atupatie ushauri jinsi ya kuweka unyevunyevu ibaki katika udongo kupunguza uvukizi. Na zaidi ya haya, haimgharimu mkulima hata shilingi moja.
Kama unajua kilimo hifadhi ni ya muhimu sana kwa sababu namba 1, ukifanya kilimo hifadhi unaongeza mazao kwa shamba. Na hiyo ndio maana sana kwa mkulima, kwa sababu mkulima analima apate chakula mingi. Ya pili, itasaidia kupunguza gharama ya ukulima. Na ya tatu ambayo ni ya muhimu zaidi ni kutunza mazingira. Kama unaona mahali tuko sahi hapa Tharaka, jua ni kali.
Kabisa.
Na tunahitaji kutunza hii mazingira ili hata sisi wanadamu wenyewe tukue na mahali pazuri pa kukaa. Yeah.
Sasa mimi naona umebebana na vijiti, sijui kama unataka kutuchapa ama ni mchezo tunacheza. Alfred.
Yeah.
Sijui tunataka kuchapwa hapa.
Carol, usikuwe na wasiwasi.
Sasa tueleze.
Hizi unaona ni vikingi za kutusaidia kuelewa zaidi mambo ya ukulima kwa kulima kilimo hifadhi. So hizi vijiti zitatusaidia kuweka demo ya shamba mbili. Shamba moja, square moja ambayo ni shamba ya yule mkulima aweki mabaki ya chakula, na ile shamba square nyingine na yule mkulima ambaye anafanya kama Alfred anaweka mabaki ya chakula kwa shamba.
Kwa shamba.
So then tukifanya hivyo mkulima Alfred ataona tofauti, kumbe mahali kuna mabaki ya chakula kuna umuhimu zaidi. Na kwa sababu Alfred ni mmoja wa wale wakulima wanatusaidia kufunza wale wakulima wengine, atapata nguvu zaidi ya kwenda kuambia wakulima wengine Karo.
Atapata motisha.
Yeah.
Kwa hivyo saizi utakuwa na ni kama plot mbili. Kwa hivyo ni kama kuangalia hii inaendeleaje na hii inaendeleaje.
Yeah. Exactly. So kitu ya kwanza tutafanya kwanza tutatoa hizi mabaki ili tupime vizuri ili kazi iendelee. Kwa sasa tuko na mashamba mbili square mbili.
Hivyo katika kipande kimoja cha shamba tunaongeza mabaki ya mazao na samadi kufunika udongo. Na kwenye kipande kingine cha shamba tunaacha wazi kupigwa na jua.
Kwa sasa tutaweka maji ambayo inatoshana kwa hizi demo mbili. Ni kama mvua na inanyesha kwa haya mashamba. Tunataka kuona ni tofauti gani itakuwa kwa hii shamba ambayo haitakuwa kwa hii shamba.
Hapa kwanza mchanga inabebwa na maji.
Yeah.
Hakuna kitu ya kuzuia.
Yeah.
Hakuna ile mabaki ya shamba.
Yeah.
Lakini hapa maji iko tu pale, hata shamba hakuna kupeleka mchanga kwa sababu inashuiriwa na hii mabaki ya shamba.
Good. Sasa tunaweza fikisha hapo, then baadaye tunaweza rudi kwa wakati fulani tukuje tuone kama itakuwa hivyo, maji itakuwa imeenda jua, na pia hapa ndani kwa yale shamba iko na mabaki tuone kama kuna tofauti ingine vile itakuwa imekuwa.
Haya, twendeni basi tuangalie nini ingine tunaweza kutengeza shambani.
Sasa Karo.
Haya, twende, twende, twende.
Haya, kazi iendelee.
Okay. Masaa machache yamepita na ni muda wa kuona ni nini kimetokea kwenye vipande vyetu viwili vya shamba. Tunavyoondoa mabua ya mahindi, nadhani iko wazi. Sehemu ya upande wa kulia iliyokuwa imefunikwa bado inaonekana kuwa mbichi. Ile ambayo haikufunikwa upande wa kushoto ni kukavu. Sasa tukinusa udongo, kuna tofauti kubwa. Moja iliyofunikwa inanukia unyevu, na kama sampuli mbili hizi zikiminywa kwenye mkono, Udongo uliofunikwa unashikana pamoja, wakati udongo usiofunikwa ni mkavu na unapukutika. Ni wazi kwamba kufunika udongo kwa majani makavu au mabaki ya mazao kunashikilia maji kwenye udongo. Lakini sio hivyo tu. Udongo uliofunikwa pia unazuia magugu yasiote. Sasa tuna uhakika wa kupata mavuno mengi. Kwa hivyo wakulima, hizi ni baadhi tu ya dondoo za kufuata ili kuhakikisha udongo wako una afya. Ungana nasi wiki ijayo kwa ajili ya kipindi kingine cha Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up!